Mchawi amekupeleka mahali. Simoni akawa mchawi mkubwa, lakini habari ilipokuwa inahubiriwa na Filipo, wachawi wakaamua kumfuata Filipo. Filipo akaanza kutenda miujiza mpaka mchawi Simoni akauliza, kwani hapa kuna kwanga na miujiza? Maana Filipo alipokuwa akihubiri na kuponya watu, mchawi Simoni akastuka, hajawahi ona vitu kama hivyo. Bwana apewe sifa. Leo nataka nikamate mchawi wako arepent kwa jina la Yesu Kristo. Tunamkamata huyo mchawi, tunambadilisha na kuwa mtu mzuri. Huyo mchawi tunasema ave leo, tunamtabiria awe mtu mzuri ili ageuke, ili akitoka kwa uchawi atuletee siri ya kutoka kwa uchawi. Bwana apewe sifa. Simoni mchawi mkubwa akaokoka, akaleta habari ya wachawi wengine. Haleluya. Kwa hivyo tukimaliza mchawi hatujapata evidence. Lazima tukamate mchawi, tumbadilishe, tumuombe abadilike, tupate evidence ya wachawi wengine vile wanaroga watu. Bwana apewe sifa. So sitakwambia leo nikaseme mchawi na akufe leo. Leo nakufundisha mchawi tumkamate, tumgeuze, alete evidence ya wachawi wengine. Bwana Yesu na apewe sifa. Nisomee hilo neno 8:13. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 8:13 inasema, naye Simoni mwenyewe aliamini
Aha. Naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
akabatizwa, akashikamana na Filipo.
Sasa mtu yeyote ambaye amebatizwa ameshikamana na mtu wa Kristo, ameshikamana na mtu wa Mungu. Shetani abatizwi, devil worshiper asibatizwi, mchawi akageuka akabatizwa, akafuatana na Filipo, wakapeleka neno pamoja na Filipo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumkamate mchawi, tumuombe ageuke, tumbatize, atupe evidence ya wachawi wengine. Kwa hivyo leo ninakanda mchawi hakuachilie, hatupe siri vile alikuwa amefunga nguo yako ya ndani. Nimkamate leo anipe siri vile alichukua nywele zako kwa uganga wengine. Aha, soma hiyo neno.
Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Simoni akashangaa, aliona miujiza na ishara zinatendeka na Filipo, ndio uchawi wake ukaonekana haina. Hata kama kuna mganga anaambia watu wa kule nyasi, mtumishi wa Mungu anaweza fanya miujiza mikubwa kuliko kula nyasi wewe. Baba akanituma akaniambia, hizi mauganga ate mtu anasema kule nyasi ate muganga, ninakuambia leo utafuata miujiza ya Mtume Geoffrey, utafuata miujiza ya Evangelist Ezekieli, utafuata miujiza ya watumwa wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. If you believe, shout be amen. There is power in the Holy Spirit. There is power in the Holy Spirit. The darkness spirits tunaivunja kwa damu ya Yesu. Tomorrow, kesha ya kesho, kesha ya kesho, tanaambia huyu aendelee aweke hiyo kwa mtandao. Kesha ya kesho ni kukanda mchawi kwa jina la Yesu. Tafuta mbinu na sadaka ya kukanda mchawi wako kwa jina la Yesu Kristo. Kesho ni sadaka ya kukanda mchawi kwa jina la Yesu. Watanifuata wakaniambia maneno na majina walionitusi na vile walinena mabaya. Kunaye Yesu anaenda kupepea, anaenda kutembea kwa hii madhabahu. Madhabahu yataanza kuponya, madhabahu yatabariki, madhabahu yatafungua watu by the blood of Jesus. Someni kuteremka chini.
Mstari wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu
Mitume waliokuwa kwa Yerusalemu
waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu,
waliposikia Samaria imelikubali neno, Samaria ilikuwa inaogopwa. Ui, Samaria ilikuwa inasema. Waliposikia Samaria imelipokea neno, wakafanya nini?
wakawapeleka Petro na Yohana,
Wakawapeleka Petro na Yohana,
ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu,
ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu,
kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao,
maana Baba hajasikia hata mmoja wao.
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Ila mlibatizwa tu kwa dini kwa jina la Yesu Kristo, lakini hamjapokea Roho. Kubatizwa umebatizwa, lakini hamjapokea Roho. Watu wa dini umebatizwa, lakini hamjapokea Roho. Ndio maana leo nimekuja nikwambie, Mkristo umebatizwa kidini, ukabatizwa, lakini hujapokea Roho. The Petero na Yohana wakakamatwa wakapelekwa, maana Samaria imelipuka, imekamata neno. Sasa leo nakuambia, inaweza kuwa umebatizwa lakini hauna roho, inaweza kuwa umebatizwa lakini hauna roho. Msifanye wema mtazamwe na watu, bali umwite Baba.
Mstari wa 17. Ndipo wakawekwa mikono yao juu yao,
Ndio wakawekelewa mikono juu yao.
nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Sasa Petero nao na Yohana akapokea roho, nao wakaanza kufanya miujiza. Haleluya.
Amen. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
Tena sikia Simeoni mchawi vile ameanza. Aliposikia watu wamepewa Roho Mtakatifu, shetani ni shetani tu.
kwa kuwekewa mikono ya mitume,
Kwa kuwekewa mikono ya mitume wamepokea roho.
akataka kuwapa fedha akisema,
Sasa Simeoni, maana mchawi ni mchawi tu, akataka kupeana fedha akisema,
nipeni na mimi uwezo huu,
na mimi nipeni uwezo huu. Mchawi ni mchawi tu, mchawi ni mchawi tu.
ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu
Naye Simoni akasema, ili kila mtu atakayemweka mikono naye aanze kupokea Roho Mtakatifu.
apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako ipotelee mbali. Sikufungui kibali yako juu uko na fedha, sikufungui kibali yako juu uko na pesa. Sitaki, nataka kufungua nyota ya Bwana, kibali ya Bwana ingie ndani yako. Ninasukuma Roho Mtakatifu ajae ndani ya moyo wako, ajae ndani ya mwili wako, in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
Watu wale wanasema leteni pesa nikufungue kibali, hawa ni moja na Simoni. Wanaosema leteni pesa nikufungue kibali, wao wanataka pesa tu na utajiri za ulimwengu, lakini utajiri mzuri hutoka kwa Baba. Wanaonyenyekea wana utajiri, watakaonyenyekea wana utajiri. Pata neno, wanaonyenyekea watapata utajiri. Wanaoheshimu mafuta ya mitume na manabii wana utajiri. Aha.
Kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali,
Gharama ya Mungu yapatana kwa mali.
huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili.
Huna fungu wala sehemu katika jambo hili.
Kwa kuwa moyo wako si mnyoofu mbele za Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu,
Basi tubia uovu wako huu,
basi tubia wokovu wako ukamwombe Baba.
ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako.
Piga Yesu makofi mazuri. Usamehewe moyo wako, fikra zako na usamehewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusihubiri neno kwa sababu tunataka pesa. Tusihubiri neno kwa sababu tunataka kuinuliwa. Hapana, tuhubiri kwa sababu tunakomboa mioyo ya watu. Tupeane neno tukomboe mioyo ya watu. Tupeane neno tukomboe maisha yako. By the blood of Jesus Christ, receive the anointing and the power of the glory. Kunaye Mungu mbinguni anatutazama usiku na mchana. Mchawi ni mchawi. Petero Simoni huyu akaona watu wanapokea roho. Watu wangapi wamekuja kwa hii madhabahu? Wakiona nikiombea watu wanapona, wanachukua glasi vile naombea maji, wanachukua chupa, wanaenda kwa manyumba wananunua makanzu, wananunua kila kanzu, wanakuwa kama godoro, wamevaa ya redi, ya green, ya yellow. Hadi sasa malaika anashuka kwa hizo makanzu. Roho Mungu ingia kwa mtu, maana Mungu ameshani anoint mimi ili ni anoint nyinyi. Hata leo uende mbinguni utapokea roho, mbinguni hauwezi pokea, maana roho nishapewa niwaletee. Haleluya. Kuna mtu ameelewa kile nafunza? Kwa hivyo kama uko hapo ulishaibatizwa kidini yako, umebatizwa lakini hujapokea roho. Sijui kama umesikia hiyo mahali. Umebatizwa huko kama mkebe tu. Nilibatizwa mimi kwa kanisa la kwetu Full Pentecost. Maji mengi maji kidogo. Maji niliingia kwa mto mzima ile kubwa. But you have no spirit. Hauna roho wa kuongoza. Bwana apewe sifa. Sema kuanzia leo naanza kupokea roho. Nataka nipokee roho. Nataka nipokee roho. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani amestuka? Ni nani amestuka? Nisomee Matendo pia. Matendo 13. Matendo 13 mstari wa kwanza. Matendo 13 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume kifungu cha 13 mstari wa kwanza inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwa palikuwa na manabii na waalimu.
Pale Antiokia kwa lile kanisa palikuwa na manabii.
Na walimu.
Na mpaka walimu walikuwa.
Nao ni Barnaba.
Alikuwa Barnaba.
Na Simeoni aitwaye Nigeri.
Sasa alikuwa Simeoni aitwaye Nigeri.
Na Lukio Mkirene.
Alikuwa mpaka Lukio Mkirene.
Na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode.
Sikia huyo sasa alikuwa mnyonyaji, alikuwa ananyonya mfalme Herode, yaani kazi yake kunyonya tu.
Na Sauli.
Na kulikuwa na Sauli.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Sasa hao walipokuwa wakifanyia Bwana ibada na kufunga,
Roho Mtakatifu akasema, mtegeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Roho Mtakatifu akasema, Ile kazi nimewaitia ukanda wachawi ndio hiyo.
Ndipo wakiisha kufunga na kuomba,
Ndio wakimaliza kufunga na kuomba,
wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
wakaweka mikono juu yao, Wakawaacha za waende.
Basi watu hao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu wangu, mwanangu, ukitaka kutoka kwa hii madhabahu, kujeni kwangu nikufungue nikubariki ukienda. Nikikubariki ukienda, enda ikawa wewe ukienda ukifanikiwa, utakuja kuwa balozi wangu. Utarudi ili uniletee zawadi. Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kuondoka kwa hii madhabahu, kujeni pole pole nikubariki uende salama. Ingia kwa ofisi kama Chalo alikuja akaniambia mimi nibariki, lakini ukienda usiniongee sana.